Karibu tena katika Bongo Fresh TV, na hii hapa tena ni bonge ya stori yako ya usiku mzuri sehemu ya 5. Unachotakiwa ni kusubscribe tu ili kuendelea kupata stori hizi tamu kabisa, stori ambazo zinaweza zikakupeleka mbali na zikakuvusha kimawazo, kifikra na zikakupa burudani ya kutosha. Tunaendelea na stori yetu ya usiku mzuri katika sehemu ya 5 inayopatikana katika channel hii ya Bongo Fresh TV. Tunaona wakati ule pale lile kundi la watu waliokuwa wamekaa chini na mmoja wapo akapata maamuzi ya kupanda juu ya mti, mti ambao juu yake alikuwepo Tausi na Daudi, watu ambao walikuwa wanawatafuta kwa hamu kiasi kwamba ambacho wamewatafuta kwa muda mrefu mpaka wamechoka. Mtu yule aliamua kupanda juu. Alipopanda hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, Daudi na Tausi kijasho kikaanza kuwatoka, akaona huyu amedhamiria na huku tutaonekana. Maombi yakawa mengi na dua kabisa, huko Daudi moyo wake ukimwenda mbio zaidi. Alipokuwa anakaribia juu, suruali yake katatuka, ai, akajiachia mpaka chini, kitu ambacho wenzie akamuuliza, vipi bwana? Bwana, suruali yangu imechanika. Akamwambia, umezidi wewe, sisi umetuona tumeketi chini hapa, wewe ukajifanya mjanja kwamba wewe tu ndio ambaye unaweza kufanya nini, kukaa juu ninginie, sisi wenzio tupende starehe. Sasa hapa nitafanyaje? Akamwambia, shauri yako utajua, kama vipi tembea uchi. Akiwa na tafakari hapo, Daudi akashusha pumzi sana kuona ameokoka katika janga hilo, maana alikuwa anajua anakufa sana. Pumzi ile aliyoishusha, kuna mmoja wapo ni kama alisikia kitu hivi, ambaye alikuwa ni Kabogo. Ilimpasa nyanyuke aangalie, mbona kama nimesikia muhimu, alijisemea moyoni mwake. Akaangalia sana, ndipo akakuona kama kuna kisigino cha mtoto hivi wa kike Tausi. Akaangalia sana, akashtuka, akaona ni kweli, mbona kile ni kisigino. Akawashtua, wewe jamani, hebu njoo nimuone, mbona kama ule ni mguu wa mtu ninauona wapi? Wote wakanyanyuka, wakaanza kutazama sehemu ile, kila mtu akatoa jicho, lakini hawakuona kitu. Akamwambia, jamani, oneni pale pale. Wakati ule ule Tausi akaangalia mguu wake, akaukuta kwamba ni kweli ulikuwa unaning'inia na ilikuwa ni rahisi sana kuonekana chini. Nini atafanya? Akajiuliza maswali mengi, nikitoa ninaweza nikashtukiwa. Ndipo wakati anajiuliza afanye nini, ndipo wale watu wakaona ule mguu. Mmoja wapo akaona, kweli ni kweli ni kweli. Kabogo akaona, umeona, yeye ni kweli. Tausi ikabidi autoe mguu. Akaona, umetolewa tena ule mguu wa Tausi, kweli wapo hapa hapa juu, kitu ambacho wakiangalia palikuwa ule mti umefunga sana matawi. Akaona afadhali sasa, nyinyi mbwa tunaomba mshuke huko juu, alijisemea Kabogo, tunaomba mshuke, tukiwafuata huko juu mtakiona cha mtema kuni. Wakati ule Tausi akambana mdomo Daudi anyamaze kimya, asiseme lolote. Daudi alikuwa anapumua kwa kasi, nini kitatokea? Ndipo Kabogo akaamua kupanda juu kwenda kuwashusha. Endelea na stori hii tamu, usiku mzuri, sehemu ya 6, uone kitafuata nini.